J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, niko na Ibrahim AMBOKILE tukizungumzia kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika soka la nyumbani hapa town. Bwana, stori kubwa imekuwa kuvuja kwa uzi, ikisemekana kwa sababu bado hajazinduliwa uzi wa Simba Sports Club. Maoni ya mchambuzi AMBOKILE, yeye maoni yake ni yapi? Lakini pia tunaenda kuangalia sajili Clement Mzize akibakishwa pale Young Africans. Point ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu. Ibrahim AMBOKILE, habari bwana.
Mimi nashukuru Mungu niko vizuri, niko sawa.
Tuanze na upande wa Simba Sports Club. Baada ya uzi wa Young Africans kuzinduliwa siku kadhaa mbele, tukashuhudia bwana kwenye mitandao ya kijamii jezi ambazo ikisemekana zimevuja za Simba Sports Club, na imekuwa ni taharuki kubwa sana. Tumemsikia msemaji wao kile ambacho amechokiongea. Wewe maoni yako kwenye hilo ni lipi?
Kwanza jezi ambayo inayozinduliwa na Simba tarehe 31 ni ile ile ambayo imevuja. Ni ile ile, hakuna jipya pale. Ni ile ile. Kwa hiyo kikubwa hapa Simba walichokifanya ni kutuliza upepo siku mbili tatu, lakini haina mabadiliko yoyote, ni ile ile. Yes, kwa hiyo ukitaka kuthibitisha hilo, na ndio maana hata msemaji alikaa hana jibu la kunyooka zaidi ya kuhamasisha washabiki na wanachama ya kwamba twende tukasupport bidhaa ambazo zinazotengenezwa na mdhabuni wetu Jayrutty. Kwa kama ni zile au sio zile, twendeni. Nini maana yake? Jibu hapo halipo. Jibu ninalokupatia mimi ni moja tu. Jezi iliyovunja, jezi ambayo imevuja ndo ile pale inayokwenda kutambulishwa tarehe 31. Hayo ndio kweli. Labda kama waileta pre-season ndio itambulishe, lakini jezi ya msimu ni ile pale.
Umesema labda ulete ya pre-season, inamaanisha pre-season labda ina ubora kuliko ile.
Mimi sio muumini sana wa kuamini kwenye mambo ya nje ya uwanja. Kikubwa natamani kuona hizi merchandise zinatumikaje kama chanzo cha mapato, tuone kwamba vilabu vinakuja kutoka hadharani na kuja kutuambia merchandise tumeuza, faida yake ni hii. Lakini kama hakuna, ni kelele tu. Na ni Tanzania peke yake kwa na kelele za jezi. Ni Tanzania peke yake. Yaani mpaka leo bado nalingishana jezi. Hapana. Mimi nimeona ni vyema nijiondoe katika maeneo hayo. Washabiki wanataka mafanikio. Una jezi kali afu uchukue ubingwa alafu unaelewa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ni nzuri, lakini sitaki kujikita sana kwenye jezi mimi. Yes.
Nadhani ile ni nzuri.
Za pre-season. Yeah, unajua kitu ukiona kwenye kamera kidogo kizuri kishike kwanza. Maana yake thamani ya kitu ukiona hivi moja kwa moja. Lakini kwa hivi kinaonekana kizuri. Yeah.
Hii ambayo imevuja imezua taharuki, lakini Ibrahim AMBOKILE, taharuki iliyozuka inamaanisha labda wana Simba hawajakitegemea kile ambacho wamekutana, walikuwa nakidhania na kukutana nacho.
Kama ni taharuki maana yake bado hawana imani na mdhabuni wao. Lakini ambacho nitegemea ni kuona kwamba uongozi unanyooka mazima kuambia wana Simba tulieni. Hii ni vita ya kibiashara, wala msiwaze. Tulieni. Jezi kali ya mnyama mtakwenda kuiona. Nyesi imeona hiyo, lakini jezi ya mnyama ipo. Lakini yote kwa ndo tusubiri. Yeah.
Subiri tarehe 30 tu hapo.
Tarehe 30, lakini mimi naona ni ile ile. Hakuna jipya, ni ile ile.
Aliyevujisha labda AMBOKILE, kwako unaona labda mtu ambaye amepiga picha na kuzitoa public alikuwa na lengo gani? Labda kuharibia biashara Simba Sports Club, na kama zimevuja na maana zimevuja ndani ya Simba,
Simba wanaumizana wao wenyewe. Kwa sababu kama wote mmekubalia hii ni biashara yetu, tunakwenda kuipeleka sokoni. Leo anatokea mtu kuvuja ile jezi. Wote kuniambia ile jezi kuna mtu mwingine kutoka pembeni? Ni mle mle ndani. Bwana, haribu hali ya hewa. Lakini kiuhalisia si kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Yaani jezi mnapanga iwe siri au jambo mnapanga iwe siri lishatoka. Haiwezekani. Maana yake kuna changamoto ya uadilifu na maadili katika uongozi. Huo ndio uhalisia.
inatengeneza picha gani kwa mzabuni?
Ni picha mbaya. Ni picha mbaya. Kwa sababu je, mdhabuni na yeye amemruhusu nani? Huu ndio muda wa Jayrutty kutuambia hizo jezi alienda kumuonyesha nani na nani, kiongozi yupi na yupi. Katika hao viongozi nani alishika simu na kushuti? Yeye ndo ana majibu yote. Rwegasira ana majibu yote. Unaelewa vizuri. Lakini sio sahihi kufanya hiki kitu. Kama ni jambo la kibiashara kwenda sokoni. Kumbuka Simba imekuwa ikizidiwa mapato ya jezi kuliko I mean dhidi ya Young Africans. Yanga ni club pekee ambayo inauza sana jezi kuliko Simba. Kwa mujibu wa takwimu, ndio kweli. Young Africans ni club pekee ambayo inaongoza kuuza kwa jezi zake kuliko Simba. Huo ndio kweli, ndio uhalisia. Hii ipo hadi katika magazeti. Magazeti siku ambayo Young Africans imeshinda, magazeti yanauza sana kuliko siku ambayo Simba imeshinda. Huo ndio kweli.
Kwa hiyo Young Africans wa kusema ndio timu ambayo imekaa kibiashara zaidi.
Yanga ndio mfano wa kuiga kwenye kila eneo, idara ya marketing, idara ya digital, idara ya uongozi, kila eneo. Na ndio maana huju kuona jambo la Young Africans limevuja ni ngumu, ambalo labda kama itokea ambalo halina maslahi. Yaani kuna jambo la Yanga limevuja, Yanga washapata faida. Ndio uhalisia. Wewe unajua kama jezi Yanga inatoka nipi? Kipindi ambacho Young Africans sekeseke la Clement Mzize, wengi wanaamini Yanga walipotoa press tutaongea, wakajua Young Africans ndio kumwaga Clement Mzize, kumbe anaenda kusaini deal ya SportPesa. Muona balaa lake? Maana yake nini? Wana uadilifu, uongozi umetulia. Hii ni biashara, kwa sababu watu wanapokuwa attention kwenye kufuatilia jambo ndo hela kwa sasa dunia leo. Hasa mambo mshayabwaga pale, maana hata sokoni umefeli. Maana kuna mtu mwingine alikuwa anatamani kuchukua pisi 200,000, si ndio? Kwa thamani ya shilingi 32,000, si ndio? Leo ikaona jezi ikarudi nyuma, kajifungia Ruvuma, haji tena da. Wategemea nini? Kwa kile ambacho amekiona. Nilitegemea kuona kupinga kukinga ile biashara. Jamani, hiyo picha mnayoiona, huyu mtu kapigia kisimati kitochi fulani cha mchongo, kamera yake mbovu. Sawa, amepigia kitochi. Sasa unapopeleka mbele nini maana yake?
Lakini Ahmed Ally alishaliongea hilo.
Ameongea kwamba ni zenyewe au sio zenyewe?
Hajasema kama zenyewe au sio zenyewe.
Nini maana yake?
Amesema aliyopiga picha, yani ametumia kamera ambayo sio.
Sawa, ni zenyewe sio zenyewe. Sasa kumbe nini? Ni zenyewe zile. Ni zenyewe. Mbona uthibitishi? Sikapigia smart kitochi? Sawa, kama ni smart kitochi, ni zenyewe sio zenyewe?
Hapo wana Simba pigie mstari zenyewe hizo.
Hawana majibu, viongozi wawaambie. Ameandika magoli yule, si ndio? Kaandika mengi tu. Ameandika magoli. Zaidi ya kuambia tu walio posti hayo mambo ni mambo ya kipumbavu, sawa ya kipumbavu. Jezi ni yenyewe sio yenyewe? Waambiwe na Simba. Jezi ni yenyewe sio yenyewe? Haiwezekani. Kwa hiyo Ahmed Ally hana majibu. Mjumbe wa bodi naye hana majibu. Ndio maana nakwambia leo likitokea jambo lote Young Africans, mwenye majibu ni engineer. Huji kusikia si mwenyekiti si nani kamati tendaji kaongea. Ikitokea posara atapewa Ally Kamwe. Mwenye jukumu la kuzungumza kwa niaba ya kamati tendaji ni Alex Ngai. Si ndio? Haya, huko kila mmoja anaongea. Baki namsubiri mamangu Asha Baraka tu. Hadi naye aongee, jezi ni jezi yenyewe au sio jezi? Namkubali sana yule bi mkubwa. Asha Baraka. Simba ingekuwa na watu kama Asha Baraka. Kwa mbali sana. Mama kanyoka. Asha. Mama kanyoka. Yaani ukimwona Asha Baraka ndo Mangungu. Hivyo ametulia amenyoka. Rais Masudi CPA. Hawana kipengele wale.
Mangungu naye kanyoka.
Mangungu kanyoka. Mangungu kanyoka.
Upande wa Young Africans tuangalie kibiashara msimu huu.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.